Hii ni mara ya pili. I was there last year as well, nienda kuangalia pia, na mwaka huu pia nimekuja kuhudhuria.
Okay. What do you understand by the kauli mbiu or the slogan ya uhuru as a freedom, especially kwa engo ya madesigners and ma models, mambo ya mavazi at all?
Uhuru means anything, you know? So it just means be creative, fanya unavyotaka kufanya, just make it presentable. And now here, unajua Stara kabisa kuna challenge kwa sababu kila mtu model, kila mtu lazima has to be kistaarabu. So that's interesting kwa sababu unapata challenge ya kuwa uhuru, lakini still you have to bind the. So ni challenge, I think it's a great thing kwa wale wabunifu wanatumia akili kwa wabunifu zaidi, kuwa uhuru na still ku create something which is respectable.
Ulikuwa pale ndani tena siti ya mbele kabisa. Una lipi la kuambia models kwa kile ambacho wewe umekiona, ama comment ipi unayo kwa I mean, designer yeyote ambaye amehusika kuwavalisha wale mamodels wote waliopita leo pale mbele?
Unajua ma designers, hii ni nafasi yao kuonyesha mavazi yao. Nadhani kuna designers wengi pale walionyesha mara ya kwanza mavazi jukwani. Mimi ningewaambia kitu kimoja tu, ukipata fursa kuonyesha mavazi yako kwa mara ya kwanza, jitahidi, jiongeze kidogo kuhakikisha vitu zako sio kitu nikiona nashtuka. Ni designer wachache sana wanaonyesha nguo, nimeshtuka kuona hii ni kitu kizuri. Unajua, this is your free platform for you to showcase your work and your creativity. Hakikisha ni kitu inawashtua watu. That's it.
Okay, ungepata nafasi leo ya kutumia uhuru huu kwenye Stara Fashion Week, wewe unahisi ungefanya kipi?
Unajua kuwa mimi kwanza kwa kweli watu wanaonijua wanajua Ali is crazy. Unajua I think out of this world, it's something crazy. Mi kawaida si showcase kwa shows tofauti tofauti, lakini kama ningepata nafasi I would have gone a little overboard. Unajua, hakikisha tu unawafunika wenzako. That's the whole point. Jiongeze. Fikiria. Unajua kama ni theme ni uhuru, unajua ni staarabu, you have to be staarabu, nini, kujistiri. Hakikisha you do your research. Unajua designing sio kitu naamka tu nafikiria leo nataka kufanya nguo za blue, au nataka kufanya nguo za purple, au nataka kufanya nguo za kijani. Kuna vitu duniani watu wanaishughulikia, wanatupa sisi fursa au kwenye on a plate. Hii ni theme, hii ni mood board, hii ni vitu dunia nzima inafuatilia. Lazima ufuatilie vitu kama hizi, lakini weka kichwani uhuru na theme ya sehemu.
Okay, Stara Fashion Week ma designers wengi wametumia models tofauti tofauti, yani hawajatumia wembamba tu hadi wanene wamepewa nafasi, yani wametumia size zote, in short hawajawa limited. Unaona kipi cha kumwambia yule ambaye ana ndoto ya kuwa model, maybe ni mfupi au ndo hivyo tena ni mnene, kwenye platform kama hizi za Stara Fashion?
Models wako aina tofauti tofauti. Kila designer ana aina ya models anataka kutumia, depends on the collection anataka kuonyesha. Kuna models wa runway, kuna models wa commercial, kuna models wa editorial, kuna models wa different things. Kuna models wa mikono, kuna models wa meno, kuna models wa macho. So kila mtu akitaka kuwa model lazima uangalie kipi inakufaa, do your research and then wafuatilie vitu. Huwezi kuwa mfupi, unajua mfupi alafu unataka kufanya runway. It's no way. Lazima ujue wewe ni aina gani, mvuto wako ni nini. Tafuta watu wanao target audience yako na work with them.
Okay, thank you so much.
Thank you.
Umependeza pia.
Asante sana.